Mimi nadhani tushapita huko. Sasa tunarudi nyuma huko, tushapita. Watu wanatoka wanasafiri, unaacha utulivu wa sehemu uliozoea, unataka kwenda ukakae sijui wapi, kama ambavyo watu wanajaribu kutengeneza mazingira, sijui kuna rushwa, kuna nini, mambo ya kizamani. Mpaka leo watu unataka kwenda kucheza game, unanunua wachezaji wa timu pinzani au unatengeneza kwamba wachezaji wako wananunuliwa. That's nonsense. Tumetoka huko. This is 2024 brother, sio? Kwa sababu sisi tunacheza huko ndio kulikuwa na hizo issue. Ukicheza na Simba, Yanga wanakufuata. Ukicheza na Yanga, Simba wanakufuata. Hayo mambo. Na kama kuna kiongozi yani ananunua wachezaji kwa hela nyingi, anawalipa dola, wako hapa sio ana, alafu tena anaenda kununua waamuzi, ananunua na wachezaji wa timu pinzani. Yaani unamlipa mtu pesa, unamrahisishia na kazi yake anatakiwa kuifanya. Ndio maana tukienda kwenye Champions League tunatoka quarter final. Unatumia nini kupima? Kwa sababu kama maoni tu, kila mtu anaweza kusema chochote, mwamba ngoma ngozi huvutia kwake, lakini ukiziangalia dabi zilizopo nafikiri ya kwetu bado sisi tutawashinda huku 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 eneo letu huku, lakini kuna madabi yako mengi bana, mengi mno, tena na mvuto ya zaidi ya kwetu. Lakini sisi tumechangamsha pia. Kuna watu sasa hivi kwa sababu ya uingiaji wetu, kwa sababu tunavyoipamba, tunavyoipenda, teknolojia imekuwa, tunaitangaza sana, watu wanatoka huko wanakuja kutuangalia. Let's keep it. Na sisi tutafika kwenye hizo nafasi ambazo tunazitaja sasa hivi. Usajili siku zote ni kamari. Kamari unajua, ni either unapata au unakosa. Mara nyingine inakera unapoona kwamba kwa mfano dirisha dogo, unakwenda kwa dirisha dogo, unajua tuna makosa A B C D, tunatafuta mtu ambaye anakuja kuyaondoa haya makosa. Unanunua wachezaji ambao kwenye mechi kubwa kabisa wanakaa nje na wamekuja dirisha dogo ili wakusaidie kuondoa makosa. Inatengeneza mazingira sio mazuri. Lakini wakati fulani niwahi kuulizwa kuhusu Joseph Gede, si ndio? Nikasema kwenye football kuna adaptation period, kuna kipindi cha kuzoea, unatakiwa kuzoea mambo mengi. Leo Gede kila mtu anampenda, si ndio? Sio yule aliyokuwa anauliza watu hapa tumepigwa, sasa tumefanya nini? Kila mtu ana celebrate. Let's give these people time. Ndio kwanza wamekuja kipindi hichi, tuone next season itakuwaje. Lakini pia kama klabu inatakiwa kujievaluate na kuona wapi tumekosea, nani tumlete achukue nafasi ya nani. Bas, dunia nzima ndio wanavyofanya hivi. Lakini mchezaji ukimnunua kama haonyeshi, mashabiki wanakosa ustahimilivu. Inawachukua viongozi na benchi la ufundi kuvumilia kwa mchezaji, na baadaye akianza kufanya vizuri wale watu wanabadilika, wanakuwa kwa mchezaji. Kwa hiyo viongozi tofauti na mashabiki. Several times Simba, several times Young Africa walijaribu kunisajili, yes. Lakini mimi machinga bana, unajua mama yangu, alafu mimi kwa mwalimu alikuwa amenisomesha somesha mpaka nimeanza kucheza mpira nilikuwa nimemaliza form 6. Sasa kuna vitu vingi nilikuwa naviconsider wakati wa kujaribu kusajiliwa na hizo timu. Nafikiri yale mahitajio yangu na wao walichokuwa wanataka kunifanyia, nikawa naona hapana. Na kwa sababu nilikuwa tayari kielimu nimesogea kidogo by then, nikawa naona hapana. Alafu wangu walitumia anaposikia umeenda Simba au umeenda Yanga kuna kitu anatarajia. Sasa kama akilingani na kile unachokitaka inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo mara nyingine unakutana nao, mnajaribu kunegotiate, hawafiki pale unapotaka wewe, lakini unaona kabisa kuna some amount wakikupa itaenda kuwa sawa. Lakini kwangu haikuwa kwenye kucheza tu kwa sababu Simba, kwa sababu Yanga. Ilikuwa zaidi ya Simba na Yanga. Ilikuwa naangalia pia maisha yakoje, kwa sababu to me football is my life. Nimeanza kucheza tangu mdogo mpaka leo naishi kwenye, wewe bado unacheza. Kama una nia ya dhati utakuja huko mbele. Sasa hivi vumilia. Na Madadi kwangu ni zaidi ya babangu kwenye mpira. So I took his advice, nikaachana na hiyo kitu. Lakini walikuja baadaye na bado hapo sasa nikawa nimepovuka mwenyewe, nikaona hapana.
Jemedari, kwa kumalizia, unahisi kiufundi zaidi Jobe na Kobrani wakipewa muda wanaweza kuonyesha kile kitu ambacho ulichotegemea?
Yep. Hawajaja hapa kama wachezaji wasiojua, wamekuja hapa kwa sababu wameonyesha huko walikokuwa. Sio? Jobe, nimemsikia mwanangu Adamu nasema, lakini ukiwa mchezaji unatakiwa kuwa na kiasi kwenye kuzungumza kwa sababu maisha na yeye Jobe no, sio ni kosa lake Benchika. Ameikuta timu ambayo imesajiliwa, yeye hajaingiza mkono wake wowote. Kwa mpira wa Tanzania mimi ninavyojua, alipoifikia yeye pale wakati Robertinho yupo, ukisema amehusika kwenye usajili wa mchezaji wowote utakuwa unamsingizia bure. Lakini amejitahidi. Simba haikuwa inacheza hivi. Ilikuwa inacheza na pace iko down kabisa. It happens kwenye mpira, it happens. Inatokea kwenye mpira hiyo, eh?
Wakati fulani Wigan ya Athletics ya England iliwahi kushinda FA Cup, si ndio? Waliwafunga sio Arsenal kama sikosei. Maana yake kwani Wigan ni bora kuliko ni Arsenal? Inatokea kwenye mpira. Kwani Mlandege hawajacheza ligi, wako wameishia wapi? Hiyo yani, unajua hata Yanga kwa mfano au Simba wangewatoa Ahli. Unataka kuniambia Simba ungekuwa bora kuliko ni Ahli? Haimaanishi hivyo. Si ndio? Timu bora inabaki kuwa bora. Matokeo ya kiwanjani yanaweza kutokea kwenye mechi moja tu. Si ndio? Tungehesabu mechi ngapi? Kwa mfano Young Africa wangewatoa Mamelodi. Tungesema Mamelodi sio, yani Yanga ni bora zaidi ya Mamelodi. Lakini matokeo yangekuwa yametoa au walivyocheza vile. Ukiangalia kwenye namna walivyocheza, si unaona kabisa Young Africa wanacheza vizuri kuliko Mamelodi. Maana yake ni kwamba Mamelodi sio bora kwa Young Africa, ni kwamba hiyo game moja tu haiondoi ubora. Tunasema class. Kuna form na kuna class. Si ndio? Form is temporary.